Endelee kukonda. Nikiwa darasani napata maumivu ya mgongo, naumia mgongo na umasi.
Mtoto Nancy mwenye umri wa miaka 14, mwanafunzi wa kidato cha tatu katika shule ya sekondari Kwamoto iliyopo halmashauri ya mji wa Babati mkoani Manyara, anakabiliwa na ugonjwa wa kupinda uti wa mgongo, jambo ambalo limekuwa likimpa wakati mgumu akiwa masomoni. Kufuatia changamoto hiyo, Nancy pamoja na mama yake Naishie Molel wamejitokeza hadharani kumwomba Rais wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan msaada kwa ajili ya matibabu ili kuweza kutimiza ndoto zake za kuwa daktari katika siku za mbeleni. Hii ni Global TV kutoka hapa Babati, Manyara.
Naitwa Nancy. Nilikuwa naingia la nne, mwisho mwishoni wa darasa la tatu.
Ilianzaje?
Nilianza kwenda upande. Rafiki yake mamangu akaniambia, hivi mbona mtoto anaenda upande? Mamangu kuchukulia serious. Nikaendelea kupinda, mamangu akanipeleka hospitali, wakamwambia kwamba mtoto wako amepinda, yaani mgongo wake umepinda. So mamangu ndo akaanza kutafuta, akaanza kunihangaikia, akanipeleka KCMC, Seliani, kila hospitali. Akaanza kutafuta matibabu. Akaanza kufanya matibabu, madaktari akasema kwamba ni scoliosis. Nikaanza kumezeshwa dawa za TB, wengine wakasema ni TB. Nikaanza kumezeshwa dawa za TB. Nikameza dawa za TB. Nilikuwa siongezeki kilo, napungua kilo, wala
Jikaze tu.